Karibu sana katika sehemu hii ya 43 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 42 tuliishia pale ambapo nilipokuwa pale mgahawani, bado stori za kuhusu kisiwa cha Gwizulu zilikuwa zinaendelea. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 43. Basi yatupasa tuwe makini sana, makini mno mno. Yoke basi barida babu. Kijana alizungumza huku akitoa tano kwa wale wenzake pamoja na mimi kisha na kuondoka. Habari zile ziliendelea, ambazo kwa kweli sikutaka kabisa kuendelea kuzisikia kwa sababu zilikuwa zinafanya niendelee kuona kwamba kifo changu kiko karibu yangu. Nilikuwa naona vile. Nilinawa mikono hata kabla sijamaliza chakula kile, nikalipa pesa na kisha kuondoka. Nilitembea na mara baada ya mwendo mfupi nikafanikiwa kufika barabarani. Nikakaa kituoni na kuanza kufikiria niende wapi. Nilifikiria kwa kina na maamuzi yaliyonijia yaliungwa mkono na si kichwa pekee bali hata mwili wangu wote. Nilikuwa nimeamua kwenda sehemu. Nikajinyanyua na huko nikiwa mwenye furaha. Yalikuwa ni maamuzi ya kwenda kwa Siwajibu na kumuomba nitoke naye hata kama kifo kitanifikia. Basi nilipanga kwamba nife nikiwa pembeni na mtu ambaye angeweza hata kutoa taarifa kwa ndugu zangu. Nilikuwa nimepanga vile. Nilisubiri gari, lakini kila gari iliyokuwa ikipita ilikuwa imejaza balaa na haikuwa ikisimama kabisa. Niliendelea tu kusubiri kwa muda mrefu sana gari. Masaa kama mawili hivi yalipita, ndipo nikafanikiwa kupata gari ambayo ilikuwa imegeukia kituo cha jirani kabla ya kufika pale. Nikaingia na kisha kuanza safari ndani ya gari hiyo. Nikiwa kwenye ile gari ndipo nilipata sababu ya kwa nini gari zilikuwa zimejaza, kwa sababu nilikuwa nasikia abiria wakizungumza kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya mnada. Tuliendelea na safari. Kwa hivyo gari ilikuwa imejaza kwa sababu ilikuwa ni siku ya mnada. Hadi nashuka ndani ya gari hiyo, ilikuwa ni jioni, kijua kikiwa kimepoa. Nikazipiga hatua za taratibu nikielekea nyumbani kwao akina Siwajibu. Njiani nikafanikiwa kuonana na Mazoea ambaye yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuniona. Akanishtua. Alikuwa ni mdogo wake Siwajibu. Una mawazo hata uangalie mbele? Akaniongelesha akitabasamu mara baada ya mimi pia kumuona. Ya ndugu yangu bwana, si unajua maisha haya. Nami nilizungumza nikitabasamu huku nikiwa naushika mkono wake wa kulia kama salamu. Nilimuona mdogo wake na Siwajibu. Da, pole sana, lakini maisha yapo tu. Ya, ni kweli. Unaenda wapi? Naenda tu hapo dukani. Dada yupo? Ya, nimemwacha akijiandaa, nadhani anataka kutoka. Anataka kutoka. Anaenda wapi tena? Sijajua. Lakini ndo hivyo nimemwacha anajipodoa. Basi samahani, naomba kaniitie kwanza kwa sababu hivi nilikuwa naenda kwake. Da, okay sawa. Nikamwachia mkono na kisha kuanzisha mbio akielekea nyumbani kwao, ambapo kwa hapo tulipokutana zilikuwa ni hatua chache tu kufika nyumbani kwao. Mara baada ya muda kidogo, Mazoea akarejea akiwa na Siwajibu aliyekuwa amependeza sana. Alikuwa amenogeshwa na suruali pedo nyeupe iliyochora umbo lake na kusababisha hips zake zionekane vizuri. Juu alikuwa amevaa bra nyeusi, lakini pia kwa nje alikuwa amevaa kikoti chekundu alichokuwa amekiachia bila kufunga zipu. Chini alikuwa amevaa simpo nyeupe. Wakanifikia nilipokuwa. Yani kumbe ni wewe, Siwajibu alizungumza, lakini pia alikuwa anatafuna bablish iliyonogesha mno sura yake. Ya, wewe ulijua ni nani? Nikamtupia swali nikiwa nimejitengenezea tabasamu pana usoni. Unajua we Mazoea hutokaa kabisa ukue. Siwajibu alizungumza huku akimtazama Mazoea huku mikono yake akiwa kaiweka mifukoni. Mazoea yeye alikuwa anacheka tu, lakini pia alikuwa anajikimbiza kimbiza kwa dada yake. Kwani vipi tena? Nikahoji huku bado nikiwa mwenye tabasamu. Haya, na uende huko ulipotumwa, alimuongelesha mdogo wake Mazoea ambaye alianza kuondoka huku akiwa anacheka cheka. Akanigeukia mimi na kisha kunitazama.
Mambo. Akaniachia salamu kwa sauti ya pole. Safi tu. Kwani amekuambia nini Mazoea? Ya, achana naye. Mpuuzi tu yule. Vipi ulikuwa na mtoko nini? Hapana, nitoke niende wapi tena? Mimi ni wa hapa hapa tu. Nilikuwa tunataka niende kwa sister mara baada ya kujiona niko bored nyumbani. Sister naishi wapi? Ameolewa hapo tu na hata sio mbali. No. Sasa mimi nimekuja nikuchukue basi. Unichukue? Twende wapi? Tutafute hata sehemu nzuri tu tuzungumze. Inamaanisha unataka unitoe? Alizungumza Siwajibu huku akiwa anajichekesha sambamba na kuitoa babrish aliyokuwa anatafuna katika mdomo wake na kisha kuitupa. Ya. Bila shaka nataka nikutoe. Sawa, niko tayari. Na kwa sababu sina kazi yoyote basi haina shida. Tukageuza na kisha kuanza kuondoka huko tulikuwa tunazungumza mawili matatu. Nilikuwa nimeshamchukua Siwajibu. Kigiza kikiwa kishaingia tayari, chupa za vinywaji vingi zilikuwa zinazagaa kwenye meza yetu ndani ya baa moja maeneo ya Liwale sokoni. Muda wote Siwajibu alionekana yu mwenye furaha sana, na hasa uchangamfu wangu na utaalamu wangu wa kuzungumza pindi niwapo na mdada ulimfanya furahie uwepo wangu. Alikuwa anafurahia tu. Nilikuwa nafurahia sana Siwajibu, na kwa muda ule hata mimi pia nilikuwa nimesahau kabisa shida zangu. Agiza, we agiza tunachotaka. Nilizungumza mara baada ya kumuona amepunguza kasi ya kubuya kinywaji ambacho alikuwa anakipenda. Ah, jamani utaniua, maana si kwa kuagiza huko. Tufanye na kesho. Nilizungumza huko akiwa na tabasamu. Mziki laini ndani ya baa ulikuwa unaendelea tu kupiga. Siwajibu. Abe. Siwajibu akaitika huku akiwa ananitazama usoni. Kuna swali nilikuwa nahitaji kukuuliza. Uliza tu. Lakini utanisamehe sana kwa hili swali kama litakukwaza. Sasa mbona unanitisha? Usiogope. Lakini niahidi kwamba hutokwazika. Siwajibu akatazama pembeni akitabasamu na kisha kurudisha uso wake kwangu. Ya. I promise. Na kuahidi kwamba halitonikwaza. Akazungumza. Na mara baada ya kupeleka glasi iliyokuwa na kinywaji na kuishusha mezani, nikaanza kuzungumza. Ningependa kufahamu historia yako ya kimahusiano. Yaani ni shoti ni kwamba upo kwenye mahusiano. Siwajibu akaachia tabasamu na kisha kucheka kabisa huku akiziba kinywa chake kwa mkono wake wa kulia. Na hisi lile ndio lilikuwa ni pozi lake la kucheka. Nikabaki nikimtazama tu. Yaani like seriously, yaani hilo ndio swali la kuniomba ni kuahidi kwamba sitokwazika kweli? Akazungumza Siwajibu kwa madoido huku akiwa anaendelea na tabasamu lake. Ya. Kuna wengine huwa hawapendi kabisa maisha yao binafsi kuwaeleza wengine. Hapana bwana. Yako mengine ya kuficha lakini sio ile. Basi naomba niambie sasa. Mara baada ya kutabasamu akaniangalia usoni na kisha kuachia jibu. Ya. Kusema kweli nipo kwenye mahusiano na ikifika Disemba this year tunatimiza mwaka wa pili. Nilihisi masikio yamezibuka mara baada ya jibu lile. Nilibaki nimemkodolea macho nisiamini kabisa nilichokuwa nimesikia kupitia masikio yangu. Nilikuwa siamini kabisa. Nilikuwa siamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekisikia. Maumivu ya vidonda na hisia za kifo zilizokuwa zinanikabili awali zikarudi tena upya. Nikabaki tu nimezubaa. Justin. Siwajibu akaniita huku akiwa ananishangaa mara baada ya kuigundua hali ile. Nikamtazama. Umepatwa na nini? Hapana, hamna. Nikajibu huku nikizuga na kujifanyisha nikitabasamu. Naye akatabasamu pia. Labda kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Akaniuliza swali. Nikamtazama usoni huku nikijaribu kuziweka hisia za mapenzi, ikiwezekana swali lake aweze kujijibu mwenyewe. Lakini nahisi alikuwa na kichwa kizito sana, na sijui kama ilikuwa ni makusudi, sijui alikuwa hajanielewa. Nilibaki kimya nikiendelea kumtazama kwa staili ile ile ya kimahaba. Nilikuwa namtazama tu. Nilibaki kuendelea kumtazama tu vile vile. Justin, una nini lakini? Akaniita tena, lakini safari alikuwa anaonyesha kukasirika. Siwajibu. Zile ndoto zangu ambazo awali nilikuwa nazo nahisi zinaenda kuyeyuka. Sikupenda kabisa ziyeyuke mapema, na wala sikujua kama zitayeyuka mapema kama hivi. Nilizungumza vile kwa hisia na utulivu wa hali ya juu sana. Siwajibu akanitizama kwa umakini sana kusikiliza maana ya maneno yangu. Akawa ananisikiliza Siwajibu.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 43 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 44 ndani ya Msitu wa Gwizulu.